Ukimpenda mtu mwambie unampenda kwa ajili ya Allah. Usifiche hisia yako, mwambie unampenda kwa ajili ya Allah. Kuna vitu vimekufurahisha, ucha Mungu wake, utiifu wake kwa Allah, akhbirhu annaka tuhibbu, mwambie mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba umekosea. Na yeye pia akuombee dua, akwambie akupende zaidi Allah tabaraka wa Taala ambaye kwa sababu yake umenipenda. Aseme hivi, aseme maneno haya. Tumalizia hotuba yetu ya pili kwa kuangalia maneno ya Allah tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajabati mahabbati lilmutahabin fi, anasema nimelazimika kuwapenda wale ambao wamependana kwa ajili yangu. Yani Allah tabaraka wa Taala analazimika kuwapenda wale wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye muulize yule ambaye unapendana naye. Ukitoka hapa muulize yule ambaye unapendana naye, unapendana naye kwa sababu gani? Hata wake zetu pia tuwaulize majumbani mwetu, na wao yawezekana wakaingia moja kwa moja katika hadithi hizi. Bila shaka na wao pia tumewapenda kwa ajili ya Allah, si kwa sababu nyingine. Tumewachagua kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao pia wanaingia. Lakini pia si vibaya tukawasimulia, tuambie tunawapenda kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na wao pia wataturudishia, watasema na wao hatupende zaidi Allah ambaye amejalia sisi kuwapenda wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajabati mahabbati lilmutahabin, nimelazimika kuwapenda mimi wale ambao wanapendana fia, wanapendana kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo Allah atawapenda wale ambao wanampenda, wanapendana kwa ajili yake. Lakini walmujalisina fia, na wale ambao wanakaa vikao kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, analazimika kuwapenda wale ambao wanafanya vikao kwa ajili yake. Walmutabadhilina fia, na wale ambao wanafanya badli, wanajitolea katika njia ya Allah Tabaraka wa Taala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analazimika kuwapenda watu hawa. Anasema walmutazawirina fia, na wale wenye kufanyiana ziara wao kwa wao. Unakuta mtu anatoka hapa anamtembelea ndugu yake mbali, anaenda kumsalimia tu, kumjulia hali. Mwenyezi Mungu anasema wajabati mahabbati lilmutazawirin, nimelazimika kuwapenda watu ambao wao kwa wao wanafanyiana ziara. Ndugu zangu, si aibu kumwambia mtu ambao unampenda kwa ajili ya Allah kwamba mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sio aibu, sio tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaweka ahadi. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arrajulu ala dini khalilihi falyanzuru ahadukum man yukhaliluhu, mtu katika dini ya kipenzi chake basi angalie ni mtu gani ambaye anataka kuwa rafiki yake, kuwa kipenzi chake. Unataka kumpenda nani ndani ya dini ya Allah tabaraka wa taala? Unataka kumpende nani zaidi ambaye anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama kuna mtu anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi elekeza mapenzi kwake. Usimpende huyu mtu kwa sababu ya kitu kingine, mpende kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.